Sasa kinachofuata alkafnu, kuvisha sanda. Alkafnu, kuvalisha sanda. Hukumuhu, hukumu ya sanda. Takfinu almayit, kumvasha sanda maiti, bima, kwa nguo ambayo yasturuhu, ambayo itasitiri, kumsitiri yeye, walau kana thauban wahida, hata kama ni nguo moja tu ya kumsitiri, faradhun kifaya, hukumu yake ni faradhun kifaya. Maana yake akitokea mmoja akafanya hivyo, basi wengine weshaondokiwa na huo wajibu. Wajibu ni kusitiriwa. Kwa hiyo kama atasitiriwa kwa nguo ambayo itamfunika yeye wote, yule maiti kamsitiri, hata kama itakuwa ni nguo hiyo moja tu, basi ishatosha, ni faradhun kifaya. Rawal Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari, an Habbabi, kutoka kwa Habbabi radhiallahu anhu, kala, amesema hajarna ma rasulillah, tulikimbia au tulihajiri sisi pamoja na Mtume sallama, naltamisu wajha Allah, tukiwa twatafuta radhi za Allah. Basi fawaka ajruna, ukathibiti malipo yetu ala Allah, kwa Allah. Fawaka ajruna, ikathibiti malipo yetu ala Allah, kwa Allah. Faminna, wako miongoni mwetu, man mata, walifariki huko, lam yaakul min ajrihi shay'a, hawakuwahi kula katika malipo yao chochote, walikimbia huko na washafanya kazi huko. Tuko pamoja eh? Kule Maka walikokaa kule washafanya kazi, wengine wanadai pesa zao, tuko pamoja eh? Wengine wana mali zao, walizikimbia wakaacha, hawakupata kula chingine chochote katika kile walichokiacha kule. Hapo tuko pamoja. Manake walikwenda kule walikokimbilia, wakajifea kule, huko hawakurudi na hawakupata kitu tena. Wengine walikuwa na mali zao nyingi tu. Tena anasema minhum, miongoni mwa hao ambao walikimbia katika ukimbizi wakaacha mali zao, hawakupata kula chochote katika mali zao, akiwemo Mus'ab bin Umair. Huyu bwana Mus'ab bin Umair ni mmoja katika hao. Kutila, alikuwa ni mtu na pesa yake, lakini aliuawa yauma Uhudi, siku ya vita vya Uhudi. Falam najid, hatukupata ma tukafinuhu, kile cha kumkafinia, ni cha kumvalisha sanda hatukupata, illa burdatan, isipokuwa tulipata guo moja tu hivi, guo ambalo idha ghattaina biha rasahu, tukimfunika kichwa chake kwa nguo hilo, kharajat rijlahu, miguu inatokeza. Wa idha ghataina rijlaihi, na tukifunika miguu yake, kharaja rasahu, kichwa kinatokeza. Yani tukiipeleka huku kufunika kichwa, huku miguu inabakia nje, tukisema tuivute huku, kichwa kinatokeza. Nguo hiyo tu aliyokuwa nayo. Fa amarana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha Mtume an nughatta rasahu, tumfunike kichwa chake, wa an naj'ala ala rijlaihi, na tuweke kule miguuni kwake, min al-idhkhir, majani. Al-idhkhir, majani ya mti unaitwa idhkhir. Kwa hiyo akafunikwa huku, huku ndio kumetokeza miguu, ile miguu ikamaliza kwa kufunikwa majani, nguo moja tu, kwa sababu hakuna nyingine. Ndio maana akasema kwamba kumsitiri, kinachotakiwa ni kumsitiri tu yule maiti hata kwa nguo moja. Ushahidi ni kwamba huyu Mus'ab bin Umairi amezikwa na nguo hiyo, tena hiyo yenyewe haijatimia, huku miguuni kwa tokeza kamaliziwa kwa majani. Watu wamekimbia kwao, wameacha na pesa zao, wameacha na mali zao, mpaka sanda ya inashindikana, wakati hakuwa hivyo. Ndio maana bana wakitajwa hawa twasema radhiallahu anhu, si maskhara. We hukubali, hufanyi, huwezi, huna moyo hata siku moja. Yaani wewe ukimbie mali zako kila kitu, eti nini? Eti utafuta radhi za Mungu, Mungu wenyewe hata humuoni we. Tusidanganyane, hatuna imani hizo sisi, na utarudi tu. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair mmoja ni huyo. Pili, ma yustahabu fihi, kipi kinachosuniwa? Tumeona kwamba wajibu ni kumsitiri hata kwa nguo moja, hiyo ni faradhun kifaya. Lakini sasa kisunna, sasa kipi kinachosuniwa? Kuna kusitiri kiwajibu na kisunna. Kiwajibu ni nguo moja, ukishamsitiri ishatosha. Lakini ma yustahabu fihi, yale ambayo yanasuniwa kwenye hiyo sanda. Yustahabu fil kafni ma yati, inasuniwa katika sanda yafuatayo. Kwanza, an yakuna hasana, sanda iwe nzuri, isiwe ghali, iwe nini? Hasana, iwe nzuri.
Tena nadhifan, iwe safi. Nadhifan, iwe safi. Tena satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili. Satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili, isiwe kama vile chandarua, la. Satiran lilbadani, iwe inasitiri mwili. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ibn Majah, kwa kile kilichopokewa na Ibn Majah, wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na akataja kuwa hadithi ni hasan. An Abi Qatada, kutoka kwa Abu Qatada, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha waliya ahadukum akhahu, atakaposimamia mmoja wenu kumsimamia ndugu yake aliyefariki, falyuhsin kafnahu, basi na afanye uzuri sanda yake, simuondoshee njiani. Falyuhsin kafnuhu, basi itengeneze vizuri, aifanye kuwa nzuri ile sanda yake. Na uzuri jamani, unahusika na mambo mengi. Uzuri kwa maana kitambaa chenyewe kiwe kizuri, isiwe ghali, tufahamiane, uzuri kiwe kizuri. Lakini uzuri pia unahusiana na uhalali wa kitambaa chenyewe, sio kizuri tu, la, kiwe pia uzuri kwa maana ya halali. Kwa hiyo Mtume kasema atakaposimamia, idha waliya ahadukum akhahu, atakaposimamia mmoja wenu kumsimamia ndugu yake. Anapofariki mtu, bila shaka kuna kiongozi asimamia, fanya hivi, fanya hivi. Sasa yule atasimamia, pengine atawachagua watu, nendeni katengeneze sanda. Basi wale watakaopewa sehemu ya sehemu kufanyia kazi wafanye vizuri, wasiondoshe njiani. Hii sanda usiondoshe njiani. Ayo mengine zaidi, wewe umepewa usimamizi mswalia, basi usimuondoshe njiani, fanya vizuri, fanyie vizuri. Pili, wa an yakuna abyad, pamoja na kwamba iwe nzuri sawa, iwe nadhifu, lakini pia iwe nyeupe. Sanda inatakiwa kisunna, hiyo ni sunna, sio kwamba ukikosa nyeupe mengine haifai. Hata nyeusi aweza kafiniwa mtu akaenda akazikwa. So mujibu sio rangi, kinachowajibika ni kusitiriwa. Sasa sunna upate nyeupe, an yakuna abyad, yawe nyeupe. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa sahahahu, na akasahihisha, an Ibn Abbasi, kutoka kwa Ibn Abbasi anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, ilbisu min thiyabikum, vaeni katika nguo zenu, albaidha, nguo nyeupe. Vaeni nguo nyeupe, pendeni sana kuvaa nguo nyeupe. Kwa nini? Fa innaha, kwani nguo nyeupe, min khairi thiyabikum, ndio katika nguo bora katika nguo zenu ni kuvaa nguo nyeupe. Hiyo kiutaalamu wanasema nguo nyeupe ni bora, eh? Ina hawasi nyingi sana. Miongoni mwa hawasi wanasema nguo nyeupe ina nguvu ya kuzuia jua. Jua inazuia nguo nyeupe, lakini nyeusi au nyingineyo inafyonza. Na hata ukitaka kuhakikisha we, basi fua nguo yako nyeupe na nyingine rangi nyingine zifue, anika, ipi itakauka mwanzo? Nyeupe itachelewa kwa sababu inazuia jua. Akasema kwa sababu nguo nyeupe ndiyo khairu thiyabikum, ndiyo nguo zenu bora. Lakini pia akasema wakafinu fiha mautakum, wavalisheni pia hizo nguo nyeupe maiti zenu. Kwa kutokana hii amri, hii ni amri ya nadbi ya sunna, kwamba kuna sunna imekuja ya kwamba nguo ya kuvalishwa maiti iwe nyeupe, kafinu fiha mautakum. Lakini tatu, wa an yujammara, hiyo sanda ifukizwe, ifukizwe. Sunna hiyo ifukizwe. Wayubakhara, itiwe manukato, itiwe bukhuri, ndio kufukizwa jamani. Wayutayaba, na itiwe manukato. Ile sanda inakufukizwa inatiwa manukato jamani, Ni sunna hiyo. Kwa nini? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wal Hakim na Hakim, wasahahahu, na amesahihisha, an Jabiri, kutoka kwa Jabiri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani amesema, idha ajmartumul mayyita, mtakapomfukiza maiti, Fajammiruhu thalatha, mfukizeni mara tatu. Kwa hiyo kuna kufukizwa maiti, pia kuna kufukiza nini? Sanda yenyewe. Twaelewana? Tulipita huku nyuma kwamba kwenye kukosha, ukishakosha anafukizwa, tapitishwa kietezo kule mvunguni mara tatu. Lakini pia akasema mara tatu. Wa auswa Abu Saidi, na aliusia Baba Saidi, wa Ibn Umar na Ibn Umar, Ibn Abbas na Ibn Abbas radhiallahu anhum, Allah awaridhie, waliusia antujammara akfanuhum biludi, wakasema jamani, tukifa sisi tuzifukizeni sanda zetu kwa udi. Waliusia antujammara akfanuhum, zifukizwe sanda zao biludi, kwa udi. Kwa hiyo ni sunna kufukiza sanda. Lakini la nne ambalo linahitajika ni sunna katika sanda, an yakuna thalatha lafaifi lirajuli, iwe ni majamvi matatu kwa mwanamme. Kwa mwanamme yawe majamvi matatu, sio majamvi yale ya kukalia. Tufahamiane jamani, eh? Tunafahamu majamvi matatu eh? Kwa mfano majamvi hili moja, sawa eh? Na hili jamvi la pili lipatikane la ngapi? Na la tatu, yanawekwa pamoja sawa sawa hivi, tupo linazuiwa hapa katikati kama kwa uzi kidogo tu hapa, kama sehemu mbili tatu hivi, tuko pamoja eh? Ndio sanda. Sio kushona sanda, kwani anakushona haishoni na mfuko wala pakutia mkono. Iwe ni thalathu lafaif, majamvi matatu lirajuli, kwa mwanamme, yanawekwa kama hivi. Mshaona jamani, usije ukasema hujui kushona sanda we. Mie nakwambia mimi ninakuwa mbishi. Ikitokezea pahala kafa mtu halafu mie we nimekuona uko pale, mie siambiwi nikasokata sanda wakati we upo, utakata weye. Wafahamiana? Majamvi matatu nani hawezi kukata? Wakati kipimo maiti kushaletewa, unauliza tu hala ya kipimo cha maiti, unayakata ale mradi yazidi kidogo, kwa sababu akija akifungwa huku kupatikane lile fungo la pipi huku na huku. Kwa unazizidisha tu kidogo huku mbele izino ipate kufungika huku na wapi na huku na huku, mapana ya muenee kuweza kuzunguruka kumzunguruka. Ukisha alafu unazipiga uzi hapa, si atushona kwanza, kushona kwenyewe ni huko kutia uzi hapa na hapa na hapa, ili hii isije ikafanyaje kaondoka, au labda iwe yamekuwa membamba, kushona kwenyewe kikatwa kipande kiongezwe huku, pengine maiti bonge, si ndio? Ishone ni hivyo ndio kushona kwenyewe, hakuna kushona sana kukubwa. Sawa jamani, tasema hujui kushona sana. Na mambo haya bwana yana ibra yake, lakini kwa kusoma tu theory unakuwa hujui kweli. Ili ujue unasoma theory kama hivi, lakini na practical upate. Sasa practical waipata wapi? Ni kwamba pale yakitokea maziko usikae nyuma, sogea pale mbele uone watu wanafanyaje, basi utajua. Kukosha wewe utakuwa pengine ushasoma theory, lakini sasa utakuwa practical ukipewa huwezi. Hiyo ndio ilivyo, hata kama ushasoma practical, lakini theory kama utaingia kule unawezekana ukafanya ukakwanga. Kwa hiyo ili usikwange, ina maana theory umepata, lazima upate na practical. Waipataje practical? Pale ikitokea kwenu amekufa mtu, maana maiti wa mwingine hutokwenda ingia wewe na mie, lakini kwenu si wanatokea watu wanakufa, basi usikimbie wewe. Ikiwa wewe sheria inakuruhusu kuingia kule, ingia. Hata kama wewe usikoshe ushike ile kata, lakini kumbe wewe unasoma pale. Hebu tia maji, kazi yako nkutia maji, kumbe hutii maji tu, wasoma practical ikoje. Basi mara moja tu ya pili unaweza kufanya. Usijipeleka kimbele mbele kwenye maiti za watu kwenda ukaingia ndani. Tushapita huko nyuma kwamba watakiwa waingie wale wahusika zaidi jamani. Na anasema an yakuna thalathu lafaif, lazima yawe majamvi matatu, lakini lirajuli, kwa mwanamme. Wa khamsa lafaifi lilmar'a, na majamvi matano au nguo tano kwa mwanamke. Mwanamke yeye anavalishwa nguo tano. Tupo nguo tano. Mwanamke ana blausi, tupo eh? Ndio blausi inaitwa vipi?
Ile ya juu blouse Halafu na sketi, shumizi naita wewe blouse au shumizi? Shumizi. Blouse inakuwa nini kwani? Ya chini Ndio sketi blouse, au sio? Kwa hiyo ni kwanza hiyo blouse au sketi, lakini kuna na hiyo shumizi ambao wanaita dirii, mbili hizo. Tupo Kuna na kilemba cha tatu na majamvi mawili. Ye majamvi yake yanakuwa mangapi? Mawili. Hayo majamvi yanashonwa vile vile jamani. Kwa ufupi, yale majamvi yangu yako wapi? Tupo pamoja Kwa ufupi, unaweza ukakata majamvi hayo matatu, na yeye unamkatia majamvi mangapi? Matatu. Twafahamiana? Ukishakata matatu, kwa mfano haya matatu, haya sasa hivi ni mawili, sina nyingine hapa nikaonyesha mfano. Haya ni mawili, moja la pili. Tujalie tayari mangapi? Matatu. Ukishakata matatu ili moja unatengeneza hiyo shimizi, walikuja hapa katikati tu. Kwani wakata hapo watia shingo wakata tu hapa hapo. Mimi hii sikata kwa sababu muhimu Unakata hapa inakuwa ishapata shingo tayari, blouse yenyewe ndio hiyo, ndio shimizi sijui. Tupo Kilichobaki huku chini unakuja kukata kigwaguro. Nafahamika? Tuko pamoja? Unakuja kukata kigwaguro, basi baadaye unakuja kuziweka hivi kushona kwenyewe. Hii inakuja kukaa hapa, huku chini inakuwa mawili Kwa hiyo inakaa hapa, inatokeza huku kidogo, alafu hapa unakata kitambaa kinakuja hapa, inakuwa ndio hiyo nini? Sketi. Twafahamiana? Basi alafu na hii unachukua unaiondoa hivi, unabana tu kwa nyuzi hapa, maana uifunue, sawa Unabana hapa na hapa na ile unakuja kuibana hapa, na ushungi huku unakuja kutiwa hapa kwenye shingo. Kazi ishakwisha hiyo. Kwa hiyo mwanamke nguo ngapi? Tano. Kuna sehemu moja nilikwenda, jamaa akasema wanavalisha na chupi, akasema he, mambo yamezidi. Kwa hiyo kwa mwanamke khamsu lafaif, manguo matano lilmar'a, kwa mwanamke. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kilichopokewa na kundi la maulamaa na Aisha, kutoka mama Aisha qalat, amesema kufina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikafiniwa mtume au alivalishwa sanda mtume fi thalathati athwabi, majambi matatu bidhi tena meupe, sahulia judadi, yanatoka katika kiwanda kinaitwa Sahulia Judadi. Hii ni sehemu ilikotengenezwa hii nguo. Tufahamiana? Kwetu sie siku hizi unasema hakuna tena urafiki au hakuna tena viwanda vya kutengeneza nguo. Kulikuwa sijui kuna urafiki au sio? Na pale kwetu Cotex na style Ha. Kwa hiyo majamvi meupe alivalishwa mtume yanatoka Sahulia Judan. Tuko pamoja? Kwa ni ushahidi kwamba yanatakiwa nguo tatu kwa mwanamume. Laisa fiha kamisun, haukuwemo humo, hakukuwa na kanzu kwake, wala amama, wala hakuna kilemba kwa mwanamume, hakuna kanzu, hakuna nini, hakuna kilemba. Qala Tirmidhi, akasema Imamu Tirmidhi, wala amala ala hadha, na ufanyiaji kazi wa hadithi hii inda aktharu ahli alilmi, kwa upande wa wengi katika wanavuoni, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa mtume, wa ghairihim, na wengineo pia, wa ghairuhum, wote wamefanyia kazi hivyo kwamba ni nguo tatu, hakuna kilemba, hakuna kanzu. Qala, akasema Sufyanu Thauri, Imam Sufyani Thauri anasema yukaffanu rajulu fi thalathati athwabi, atakafiniwa mwanamme kwa majambi matatu. Tuko pamoja eh? Lakini yeye akasema inshiita, ukitaka fi kamisi, unaweza ukaongeza na nini, katia na kanzu. Tuko pamoja? Inshiita, ukipenda ayo matatu ya fi kamisi, unaweza ukamtia kwenye kanzu ikawa ndiyo moja, wala fafataini, na majambi hayo ndio tatu zenyewe hizo. Ndio mimi hapa nishapiga kanzu, basi mkanipiga na madude mawili juu, ndio tatu hizo. Tuko pamoja? Wa inshiita, akasema ukitaka, fi thalathu lafaifi, Unaweza ukaeka tu majamvi matatu wayajzi, na itakuwa ishatosha majamvi matatu kama tulivyoonyesha mfano. Aidha unafanya majamvi matatu kamili au unafanya mawili, anasema ukamtia na kanzu, ile kanzu ikawa ndio la five ya ngapi? Ya tatu. Huyo ni Sufyani Thauri anasema. Lakini pia anasema wayuji thawbun wahid, inajuzu hata nguo moja tu, kimvalisha moja jamvi moja lenye kumsi pia latosha. In lam yujadu thawbain, lakini pale ikiwa hazikupatikana mbili basi hata moja yatosha. Wathaubani yajziani, kwa hiyo hazikupatikana tatu, ukipata mbili, nguo mbili zatosha. Wathalathatu, lakini tatu liman wajada, kwa yule aliyekuwa anayo. Tatu liman wajada, kwa yule ambaye anazo, anasema ahabba ilaihim, kwao inapendeza zaidi kwa mtu ambaye anazo, asifanye moja wala asifanye ngapi, mbili, afanye tatu. Hii inapendeza zaidi kwao, kwa yule ambaye anacho basi afanye tatu. Wa huwa kaulu Shafi'i, na hayo pia ndiyo maneno ya Imam Shafi'i wa Ahmad na Imam Ahmad radhiyallahu anhum wa Ishaq au rahimahumullah, pamoja na Ishaq bin Rawahayi bila shaka huyo. Wakalu, na wakasema, tukafanu almar'a, atavalishwa mwanamke fi khamsati athwabi, ye atavalishwa nguo tano. Ndio hizi tumezitaja. Wa an Ummu Atiya, kutoka kwa mama Ummu Atiya, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam anasema kamtume na walaha izara, alimpa yeye izar, seruni yake hii avalishwe mwanawe. Wa dir'a, na dira maana yake kanzu ile izar ndio ile ikafungwa huku nyuma chini, sijui ndio tunaita hafu. Tuko pamoja? Akatoa na dira, na dira maana yake ndio hiyo mnaita sijui shimizi sijui ndio nini, kanzu kwa lugha nyingine pia inaitwa. Wa khimara, akatoa na kilemba. Wa thaubaini, na majambi mawili. Kwa hiyo matano. Wakala Ibn al-Mundhiri, akasema Ibn al-Mundhiri, aktharu man nahfadhu anhu, wengi katika ambao sisi tumehifadhi kutoka kwao, min ahli ilmi, katika wanavuoni, yara, wanaona an tukaffana almar'atu, ya kukafiniwa mwanamke fi khamsati athwabi, kwa nguo tano. Wengi wanaona, wako wengine wanapinga, wanasema a, hakuna tofauti baina ya mwanamke na nani na mwanamume, tatu tatu tu, ngoma draw. Lakini aktharul ulama wanaona kwamba mwanamke anakafiniwa kwa nguo ngapi? Tano. Sawa. Takfinul muhrim, sasa kumkafini muhrim. Jamaa, tukisema kukafini, wengine wajua kukafini kubinya, kukamua tumbo. Takfini manake kukafini, yani ni kumvalisha sanda. Takfinul muhrim, kumvalisha sanda muhrim, mtu ambaye kahirimia hija au umra akafariki, huyu yeye uvalishwaji wake wa sanda uko tofauti. Anasema idha mata almuhrim, atakapokufa mtu aliyehirimia hija au umra, ghusila, anatakiwa kukoshwa, kama yughsalu ghairuhu, kama wakoshwavyo wengine, mimman, katika wale ambao laisa muhrima, ambao si waharimiaji wa hija wala umra, kama anavyokoshwa maiti wa kawaida na wanakoshwa vile vile. Wakufina, lakini yeye atakafiniwa au atavalishwa sanda fi thiyabi ihramihi, kwenye nguo zake zile zile alizovaa kwenye ihram. Yeye atakafiniwa kwa zile nguo zake alizozivaa katika ihram, fi thiyabi ihramihi. Wala tughatta ra'suhu, yeye huyu hatakiwi kufunikwa kichwa chake. Muhrim yeye sanda yake kichwa hakifunikwi. Wala tughatta ra'suhu wala yutayyabu, wala hatiwi manukato. Muhrim hafunikwi kichwa sanda yake, wala hatiwi manukato. Kwa nini? Libakai hukmi lihrami, ili ibakie ile hukumu ya ihram. Mtu akishahirimia hatakiwi kujitia manukato, tuko pamoja eh? Wala kawaida hafuniki kichwa, ndo kawaida ilivyo. Kwa hiyo ibakie hukumu kwamba yeye pia ende kwa Mola wake akiwa ana mavazi vile vile kama ni muhrim. Libaka hukumu ihram, kwa sababu ya kubakia hukumu ya ihram yake. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kile kilichopokewa na kundi la maulama wa hadithi, an Ibn Abbasi, kutoka Ibn Abbasi kala, amesema Bainama rajulun, wakati kijana mmoja wakifun amesimama maa rasulillah, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Arafa, yuko amesimama kisimamo cha Arafa kule. Iftahamaki waka an rahilati, akadondoka kutoka kwenye kipando chake, kama ni farasi kadondoka kule kutoka juu. Fawakasathu, shingo ikakatika. Fawakasathu, kakatika shingo. Tufahamene kwa katika shingo, sio kama imekatika maana imeruka kule. Shingo ndio imekatika. Wanasema kisha mkata mwenziwe shingo. Na shingo shekhe, kitu kimoja kibaya sana. Tuko pamoja? Na ndio maana hata wale wenye kukili wenzi wao, basi shingo shekhe, mtihani katika sehemu mbaya, basi ni shingo, au sio jamani? Wale wanaokili wenzi wao, si anakamata akikukamata hapa tu, si ndio? Akinyanyua jua mwenyewe anavyonyanyua, sio anyanyua vipi shekhe, hutoki tena wewe, si ndio? Sasa yeye na yeye huyu aliangushwa na farasi wake, sijui kama ni ngamia, tupo akakatika shingo. Kwa hiyo alikufa kwa ufupi. Wakasatuhu nambari 5 wakasatu ai dakati onuku, ilidata shingo yake ta. Sawa. Fadhakara dhalika au fadhukira dhalika, likenda likatajwa hilo linabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume kenda kuambiwa kwamba pale kuna muhrim amedondoshwa na farasi wake, ashajifea, shingo imedata. Basi fakala, mtume akasema, ighsiluhu, mkosheni, bima'in wa sidri, kwa maji na mkunazi. Zama zile jamani, mkunazi ndio unashika nafasi ya sabuni Sasa hivi ni maji na sabuni. Ndio sabuni za zamani hizo jamani. Na hata sie sabuni kama hizo wengine washawahi kutumia sabuni kama hizo. Sie kwetu hakutumii mkunazi, watu tutumia nini? Harita, au sio? Kuna harita, kuna ule mti gani umekaa kama mbungo ule. Shafulia sana siku za sabuni shida. Kiugonga gonga au nini hivi kama vile nini ukiutia kwenye maji shepovu unafulia nguo. Wengine wanaona maajabu, hawajayaona haya. Alafu kwa hao ndo wanasema wewe watakwambia umpitwa na wakati Yeye ndio kawahi wakati. Kumbe yeye ndio wakati umempita, hata hayo hayajui, hajayaona. Wakati ulikupita wewe. Kwa hiyo anasema mkosheni kwa maji na mkunazi, alafu wakafinuhu fi thawbaihi, akasema mvalisheni kwa nguo zake hizo hizo mbili alizovaa kwenye ihram. Akasema wala tuhannituhu, wala msimtie manukato, wala takhmiru ra'sahu, wala msifunike kichwa chake. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, kwa sababu Allah mtukufu, yab'athuhu yawma alqiyamati mulabbiya, atamfufua siku ya kiyama akiwa anatoa talbia. Kitoka kaburini atoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika, anakwenda hivyo kwenye kiwanja cha mahshar. Wa dhahabat alhanafia, lakini Hanafi wao wamekwenda vingine, walmalikia na watu wa Kimaliki wao wamekwenda kuona ila anna almuhram, ya kwamba muhrim aliyehirimia, idha mata, akifa, inqata hiramuhu, wanasema akifa tu hiramu ishakatika. Kwa hiyo kama ishakatika, ina maana zile hukumu za ihramu kwake hazipo, maana yake atafanywa kama maiti wa kawaida. Hii ni kihanafia, sawa Anasema idha mata, akishakufa, inqata hiramuhu, ihram yake ishaisha. Wa binqitai ihrami, na kule kukatika ihrami yake, basi yukafanu kal halal, atakafiniwa kama mtu aliyekuwa halali, yani alikuwa hajahirimia, si muhrim. Fayukhatu kafnuhu, kwa hiyo itashonwa sanda yake. Wayughatta, atafunikwa rasa kichwa chake. Wayutayibu, atatiwa manukato. Tupo jamani? Waqalu, na wakasema, inna qissata hadha rajuli, hakika ichi kisa cha huyu jamaa ambaye yenyewe mwakichukulia ushahidi aliangushwa na kangamia, waqi'atun aini, wanasema hili ni tukio maalumu. Wao wanajibu hivyo, sema kwani ile hadithi ina maana hawajaiona wao? Wanaiona, wanaijua, lakini wanasema wao kwamba lile tukio ni hususia. Kwa ufupi, wanavyoona wao ni waqi'atu aini, ni tukio maalumu, la umuma laha, halina umumi kumgusa kila mmoja. Kwa hiyo fatukhassasu bihi, kwa hiyo litafanywa takhsisi kwake yeye yule tu, kwamba kwa yeye ndio Mtume alisema vile, mwingine kama kawaida. Hiyo ni ya kwao wao. Lakini Katika sheria wanasema al-umumu yajri ala umumi hatta yukhassas au yarida dalili ala takhsisihi. Dalili ikija amu itafanyiwa hukumu ya uamu wake mpaka ije dalili ionyeshe takhsisi. Hakuna kufanya takhsisi wakati hakuna dalili inaonyesha takhsisi. Wao wanaona hii inamhusu yule tu, lakini Sheikh anasema walakinna at-ta'lilu bi annahu yub'athu yawm al-qiyama. Anajibiwa sasa kwamba wao wanasema sikesha katika ihram, sema sawa, sema lakini ile sababu aliyoitaja Mtume kwenye ile hadithi alitaja kwamba fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiya, atafufuliwa siku ya kiyama atoa talbia, si ndio? Hii sababu iliyotajwa hii ta'lilun bi annahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiya, sababu ya kwamba atafufuliwa siku ya kiyama anatoa talbia, dhahirun, hii inaonyesha wazi anna hadha, kwamba tukio hilo amun, sio hasu, ni amu, yani la wahusu wote, fi kulli muhrimi, kwa kila muhrim atatoa talbia. Maana ukituambia hii amuhusu, maana na talbia atatoa yetu, wengine hawatoi talbia. Ni kwamba kila muhrim aliyekufa katika ihram atakwenda siku ya kiyama kwa Mola wake anatoa talbia. Kwa hii ni dalili ambayo inawapiga wenyewe kwamba inaonekana hii sio hasu, hii ni amu kwa kila muhrim. Sawa eh? Wal aslu, na dalili, anna ma thabata li ahadi al-afradi, inaonyesha dalili kwamba chochote kilichothibiti kwa mmoja katika watu min al-ahkami, katika hukumu, basi yuthbitu li ghairihi, pia itathibiti kwa mwingine, si kwake yeye tu. Ndio ile wanasema al-ibra bi umumi lafdhi la bi khususi sabab. Ma lam yakum dalilu ala takhsisi, asema itawahusu wote pale ambapo haijasimama dalili itakayoonyesha hususia kwamba jambo hili la mhusu fulani. Kwa hiyo na hii ni dalili inawahusu muhrimu wote, hawatakoshwa lakini hawatafunikwa kichwa wala hawatatiwa manukato.